MZEE Magoma huwa anakuwa kwenye hali gani anapoiona Yanga inaupiga mwingi? Nimeona weekend iliyopita imetoka kumtandika mtani, imetoka kutwaa ngao ya jamii. Yeye kama shabiki, kama mwanachama, huwa anakuwa kwenye hali gani?
MZEE Magoma, nadhani kwenye mechi iliyopita ya dabi, bahati nzuri hiyo siku nilikuwa naye.
Ehe.
Wakati goli ile linafungwa alifurahi sana, na ilifikia kipindi mpaka akawa amewaagizia rafiki zake, akaagizia rafiki zake vinywaji, bwana ongezee kidogo, tunampiga mtani hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafurahia Yanga ikishinda, anafurahia sana, na kuna muda, na nakumbuka hata hiyo siku mpaka alinitania akaniambia, wewe wakili wangu mwenyewe unashabikia Simba, basi tu Simba nitakuwa na wewe.
Hapo
Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona anafurahia, lakini sasa mwisho wa siku unajua kazi unabaki tu unacheka, unaendelea kucheka, lakini ni mtu ambaye anafurahia kwa kweli, na hata ukimsikiliza anytime, ukimpigia simu ukimuuliza kuhusu Yanga performance yake na walivyo sasa hivi, atakwambia ni timu nzuri, anaipenda, unaweza ukaona na hata anavyoizungumzia, na hata mara ya mwisho tulipokuwa Kisutu waliongea, nadhani waliongea tu vizuri na lakini Patrick na watu wengine.
Ndio.
Kwa sijui shida tu iko wapi sasa, kwa sababu vitu
Ninaye Baba Levo hapa na yeye angependa kufahamu mawili matatu kutoka kwako.
Sasa kwa haraka haraka unaweza kututajia sababu za nyie kukata rufaa?
sawa.
Magoma ameshindwa kesi na nyie mmekata rufaa. Rufaa lazima mwe mna sababu. Unaweza kututajia kwa haraka haraka sababu zipi ambazo mmezitumia kwa ajili ya kwenda kukatia rufaa?
Unajua Baba Levo naogopa kuipreempt mahakama, lakini kwa haraka haraka ni kutokusikilizwa ni moja ya sababu zetu kwenye yale maamuzi ya kuongezewa muda. Sasa kwa nini tunaamini kutokusikilizwa ni sababu yetu? Nadhani hiyo ni subject ya mahakama kutusikiliza na si kutoa pale ushahidi wetu, alafu wao sasa watakuja na maamuzi katika.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.